Magazeti ya leo msikilizaji, gazeti la Daily Nation, taarifa kuu inasema "Cabinet jitters as Ruto calls retreat." Mambo ndio haya sasa. Yanasemaje hapa msikilizaji? Inazungumzia kuhusiana na baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri, Rais Ruto ameita mkutano la baraza la mawaziri na hapa inatafsiriwa na mambo mengi sana kulingana na mhariri hapa. Anauliza reshuffle, anauliza kama je, kuna mabadiliko? Alafu taarifa inazidi kusema hivi: "Anxiety has gripped cabinet and principal secretaries after President Ruto convened a retreat early next month to review their performance. And while he has yet to drop any of the senior officials, the head of state has accused some of them of being clueless about their roles. But the planned meeting has triggered a flurry of activities." Ukurasa wa 4 msikilizaji, gazeti hili linazungumzia, inauliza, mhariri anauliza, je, kuna mabadiliko ya baraza la mawaziri yafanyika karibuni? Maanake Rais Ruto ameita mkutano wa baraza la mawaziri mwezi ujao. Na wengi kulingana na mhariri hapa na sources za ndani kwa ndani, bila shaka lazima waliopata kwamba anahisi kwamba huenda kukawa na mabadiliko ya baraza la mawaziri. Je, tunajiuliza hata sisi swali hilo, je, kuna watu watatimuliwa? Kuna watu labda watahamishwa kutoka wizara moja ama nyingine? Maswali mengi sana ndio pale, maanake rais amenukuliwa mara sio moja akisema kwamba baadhi ya wafanyakazi wake hawajui wanachofanya, hawajui kazi yao inahusu mambo gani, hawajifahamu wenyewe. Kwa hivyo ndiposa huenda ilikuwa shoka wakati fulani, mabadiliko machache yalifanyika mwaka jana. Je, mwaka huu yatakwenda kwendaje? Ndio swali linaulizwa pale kwenye gazeti hilo, kwenye baraza la mawaziri. Je, atabadilisha ama mambo ni yale yale? Alafu taarifa nyingine kwenye gazeti hilo inasema, inasemaje hapa? "Machogu rules out school fees increase." Waziri wa elimu nchini Ezekiel Machogu amepuuzilia mbali nyongeza ya karo ya shule. "Stick to official rates, principal warned." Waziri Machogu ameonya walimu wakuu wasiongeze karo katika karo za wanafunzi, wasijaribu kuongeza. Ukurasa wa 7, jisomee taarifa hiyo kwa undani zaidi msikilizaji wa kwangu. Na tukisonga mbele, taarifa nyinginezo inasemaje hapa hivi? Inasema iko wapi? Kuna taarifa ya mwanadada hapa msikilizaji huyu ambaye sasa tayari picha yake imetolewa. Msichana mdogo sana, miaka 20 babu.
Yule ambaye kichwa chake kilienda.
Ndio huyu bwana.
Nilikuwa namwangalia na ni msichana mdogo sana, alafu nilikuwa nasoma story yake. Imagine siku zote wanasema iamini dhamiri yako. Hebu imagine alikuwa amekataa. Alafu baadaye sijui nini kilimshika tu akakubali. Na aliachwa kama amedanganya nyumbani, anaenda kupatana na cousin.
Nimesikia rafiki.
Alikuwa amesema cousin kulingana na DCI, lakini hiyo ndio aliambia wazazi, hakuweza kurudi.
Ndio huyu picha yake tayari. Unajua juzi msikilizaji, hatuko tunajua ni nani, manake alikuwa amekata katwa mikono na pia kichwa hakijapatikana hadi sasa. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu kujulikana ni nani huyu alikuwa ameuliwa.
Basi.
Lakini kulingana na utafiti na uchunguzi wa DCI fingerprints, sasa wamejua ni nani aliyekuwa ambaye aliuliwa. Picha yake imetolewa, msichana mdogo miaka 20, alikuwa chuo cha JKUAT ama Kenyatta University. Inasema hivi taarifa hii, "Date with death, last moments of varsity girl." Anaitwa hivi, msichana huyu anaitwa Rita Waeni. Rita Waeni, 20, had never met the killer. She had on several occasions declined the man's request for a meetup until on fateful Sunday. Meanwhile, fresh details have emerged that the suspect demanded 5,000 500,000 ransom for her family. Familia imesema jana kwenye taarifa kwa vyombo vya habari kwamba mwanadada huyu ama yule muuaji alikuwa ametaka apewe ile inaitwaje ile ransom kwa Kiswahili?
Yani ni zile senti ambazo wanaitisha ili kuachilia mtu ambayo imemshika mateka.
Alikuwa amesema kwamba walipe 500,000 ili wamwachilie yule msichana, yule muuaji sasa. Alikuwa ameshikilia akasema mtupatie shilingi 500,000 alafu tumwachilie mtoto wenyu. Lakini ilikuwa too late na hata haikukaa sana, ilikuwa Saturday, Sunday tayari ameenda. Ni kama yule muuaji hata alikuwa anaitisha bado kama hata msichana amekufa tayari kulingana na DCI. Lakini uchunguzi bado unaendelezwa msikilizaji, na familia iliomba wapewe muda wa kuomboleza, wasizungumziwe sana, washambuliwe sana kwenye mitandao. Miaka 20 msichana huyu ambaye Alikufa kwa njia ambayo inachosha sana, mikono, miguu, kichwa, kila kitu ilikatwa bwana, na bado mshukiwa mkuu hajakamatwa.
Bado.
Lakini kuna watu walioshikwa tu wanaodai washukiwa tu generally, lakini yule mkubwa bado hajakamatwa kufikia sasa. Taarifa nyingine msikilizaji ndio hii inasema hivi: More shocks as Namibia stun ex champs Tunisia. Hii ni taarifa za michezo. Tunisia wakibamizwa juzi goli 1 kwa yai na Namibia. Ndio taarifa hiyo msikilizaji wa kwangu. State House and new KCC have the most misery staff audit. Hii ni taarifa hii inasema kwamba State House had 483 while KCC had 498 employees that were not captured in the staff register in the year ended in June 2023. Kufikia mwaka jana June, kuna wafanyakazi 483 katika ikulu ambao hawakuwa wameandikishwa pale ama wanafahamika tuseme kwa ufupi, na pia kwenye KCC. Ndio taarifa hiyo inazungumza kuhusu ghost workers, wafanyakazi ambao wamekuwa kula mshahara na siku zote hawaonekani pale. Ndio taarifa hiyo ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti la Daily Nation. Nafikiri kwa Daily Nation nitaachia hapo, tupatie gazeti jingine.
Gazeti la The Standard naendeleza kwenye uzi huo huo wa msichana huyu na ambaye anajulikana kama Rita Waeni. Taarifa kuu na ambayo inakolezewa wino mweusi. Wanasema killers chilling SMS demand revealed. Hii ni SMS ambayo alikuwa ameituma. Wanasema family of the slain varsity student Rita Waeni tells of the horror when following her disappearance received messages from her phone asking 500,000 ransom only to later discover her badly dismembered body at a morgue. Ukurasa wa pili na tatu unaangazia taarifa hiyo kwamba tayari fedha zilikuwa zimeitishwa 500K, lakini baadaye walikuja kupatana mwili. Kunani hapa? Alafu kuna wanadada hapa ambao wameangaziwa hapa na wote ni warembo sana.
Watoto wazuri.
Hebu angalia hawa watoto wazuri wazuri hivi. Unashangaa nani ako na nia ya kuwaua. Alafu ni wadogo, miaka 20.
Wote wanafunzi.
Hawa wanafunzi bado, isipokuwa mmoja hapa naona miaka 36 kidogo. Wa kwanza anaitwa Phyllis Jepleting, aged 20, a student at Karatina University. Her lifeless body was found at boyfriend's house in January last year. Umeiona? Alafu kisha Ada Nyambura, aged 20, her body was found in the bush at April 30th last year. Police said the Masai Mara University student was raped and killed. Huyu ni Ada Nyambura. Scarlett Wahu, aged 26. Umeiona? Scarlett Wahu was a socialite, kumradhi, who was killed at the apartment in South B, Nairobi on January 6. Huyu ni wajuzi tu. Huyu ni huyu sister ya Kanyari, Pastor Kanyari.
Yes.
Alafu June Jerop, aged 36, a Kenyatta University master student whose body was dumped at Jamhuri Estate in April 2023. Alafu we are broke and our lives have been shattered. Our entire family is yet to come to terms with this tragic event. Huyu ni mzazi wa mwanadada huyu na ambaye aliweza kuuawa na kichwa chake mpaka sasa hivi bado hakijapatikana. Hivyo sasa nashangaa jamaa kichwa alipeleka wapi?
Jamaa alikuwa ni
Ama sasa anataka tu bado pesa ndio apeane kichwa. Unajua vitu vingine mimi Vinanishangaza sana.
Inasikitisha sana kwanza.
Yaani umeua pia, alafu pia hata kichwa umebeba.
Hata na mbona alikuwa alikatakata mwili? Unajua kitu bado sasa inashinda kuelewa.
Na hapo pa kukatakata pia.
Maana kama ilikuwa ni kuua tu angefanya hivyo na aende zake, lakini ame mutilate kabisa vibaya.
Yaani huyu ni mtu ambaye alipatana kifo chake kiuchungu sana mwanadada huyu, maanake kama alikuwa anakatakatwa hivyo akiwa uhai. Anyway, inside state plan to nail Mackenzie. Kunani hapa? Wanasema the state tables charge sheet with 191 counts of murder against Paul Nthenge Mackenzie and associates over Shakahola massacre. Yani wakati Mackenzie alikuwa nadhani ni kama kinamtoka tu, serikali ni nani?
Ai, itakuwa
Imewasilisha 191 cases against him.
Hivyo mashtaka 100.
Mashtaka 191.
Shtaka la kwanza, la pili 191. Hivi hata kama utaepuka 90,
Nyingine 100 zinakusubiri.
bado tuko na 101. Umeiona? Yaani still huwezi epuka hapa.
Itakuwa ngumu.
Inakuwa vigumu sana kwa Mackenzie hapa. Moja kwa moja ukurasa wa 4 gazeti hili linaangazia. Alafu TSC moves head teachers in new changes. Jana nilikuwa naona head teacher mpya, ule principal mpya wa Kisumu Girls.
Kisumu Girls, niliona.
Eish, wale watoto bana wanampokea mwalimu kwa bwembwe.
Pokea vizuri. Nilikuwa nasikia mahali safi chita chini kwa chini.
Wanamwimbia mali safi Chito.
I think hii lazima walifurahi sana.
Ili hali kwingine. Alafu nilikuwa naona wengine wa shule gani?
Wengine wanafukuzwa.
Kuna shule nyingine hapo napo walisindikisha mwalimu wao kwa miguu tu pole pole. Yaani kilomita karibia 20.
Aenda wapi?
Si shule mpya yenye ameitwa wakimuimbiaga.
Oh.
Yaani for 20 kilometers wanamsindikisha hiyo ni kama kutoka hapa mpaka wapi Karare?
20, yes.
So mwalimu ametolewa kwa mfano hapa Marsabit mixed, maybe anapelekwa Karare mixed. Kwa mapenzi ya mwalimu na kumpenda, wanamsindikisha kwa nyimbo hoi hoi, vifijo na nderemo mpaka shule. Wakaacha amefika, wakaambiwa wanafunzi wa ile shule, huyu ni mzuri sana, muendelee na yeye. Wao tena wakarudi shangwe, vifijo na nderemo. Umeiona?
Yes.
Shule ya vijana ilikuwa iko sawa sana yani, lakini kuna kwingine mama yangu
Makofi na mateke.
Si tofauti ni hiyo. Wanasema bright KCPE star who may miss form 1 over fee. Ukurasa wa 6 na wa 7 kuna mwanadada hapa na ambaye picha yake imeangaziwa, huenda akakosa kuingia shule ya upili kutokana na ukosefu wa karo moja kwa moja. Ili kidogo linatia wasiwasi. Na pia hata rafiki yetu huyu ambaye ametutumia bado yuko nyumbani anasema nimekosa pesa ya shule, so niko tu home. Umeona alipata marks ngapi?
338 ama ilikuwa ngapi?
Yes, sasa ndio huwa anajiuliza aje. Hii scholarship kama hii ya juzi imeisha hapa.
Alikuwa anaangalia.
Ilikuwa ina target watu kama gani? Unajua hapo ndipo kidogo inabidi tunamtafuta tena Josephine Leado. Alisema kuna watoto maskini waliachwa nje na wataangalia ili wahakikishe kwamba wamepata nafasi zao. Mmoja ni kama huyu 333, alafu unaniambia haendi secondary. Kwani mlikuwa mnachukua wale wenye wamepata ngapi?
Inasikitisha sana.
In fact huyu amebakisha marks kidogo sana kuchukuliwa na Equity Wings to Fly. Si ni kweli?
Yes.
Equity wanachukua 350. Alikuwa na kidogo sana, amebakisha kidogo. Sasa kama hakupata ya Equity, aliendaje akakosa ya county?
Alikosa pia account.
Hai.
I hope alituma maombi, tunatumai.
Sasa
Na bado natumai bado matumaini hayajafa. Maanake pia bado tuna mbunge, hata ile ya mbunge sasa atasaidia sasa.
Ya mbunge sasa.
Because kama ya account imempita, nafikiri hapo ndio mbunge pia anafaa kuingilia. Na si huyu peke yake, ni wengi.
Hapo ndio sasa mbunge.
Ni wengi najua.
Wengi ambao wako katika hali kama hiyo.
Nilikuwa nasikia jana pia kina nani wakilalama, kina Alkano. Wamerejea jana kutupigia simu hapa pia kwamba pia amehangaika. Nafikiri ni wengi, ni wengi sana, na natumai kwamba tunani ile Kuton pia ambaye ni mbunge anafaa angalie mambo mengine rafiki yangu.
Jaribu kuangalia. Huyu mwanafunzi tutakuwa tunamtafuta baadaye kujaribu kumwangazia kidogo ili tuone kana kwamba atapata kusaidika, eh? Kwa kuwa ndivyo hivyo, na tujue eneo bunge lake, umeiona, na tujue wadi yake kidogo. 338 ukiniambia haendi secondary, hapana, mimi niingi. Anyway, ndilo gazeti la The Standard. Tutakuwa tunamtafuta mwanafunzi huyu baadaye baadaye baada ya kipindi ili kuweza kuangazia swala lake kidogo na kujua mambo yapi yanamponza, na pengine tujaribu sisi kuweza kumuunganisha na watu kama ambao umewataja pale, mbunge ndio muda anaingia pale, tujue watasaidikaje. Safi, kwako mzee pengine.
Safi. Taarifa nyingine kwenye gazeti tofauti, msikilizaji, bila shaka nikiangalia gazeti la Taifa Leo, nafikiri mambo tu ni yale yale, ambayo nikiguzia tu mbio mbio. Anauliza mhariri, mbona walienda na kichwa chake? Mbona walienda na kichwa chake? Hivyo ndio mhariri anauliza hapa kuhusiana na kifo cha yule mwanadada anaitwa Waeni. Haya basi, na zaidi yote taarifa nyingineyo inasema Mwangaza azidisha pesa za maskini. Gavana huyu sasa aongeza bajeti ya kuwanunulia wakazi maskini ng'ombe. Ukurasa wa 4 namzungumzia gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
Alafu uchunguzi kuhusu Matara sasa wakamilika, ndiye mshukiwa mkuu katika mauaji ya dadake Pasta Kanyari. Huyu pia ni mshukiwa ambaye alikamatwa hapo majuzi. Mackenzie kusalia ndani apimwe akili. Jana mahakama ilisema kwamba imepatia serikali siku 14 wale washukiwa wote wafanyiwe vipimo vya akili. Maanake unajua mashtaka wanayoshtakiwa nayo ni makubwa, lazima upimwe akili tujue kabla, maanake saa zingine sentence huwa ni kifo, I mean, kufungwa kabisa hata kifo labda, lakini Kenya hamna hiyo, so lazima upimwe akili kwa ufupi kulingana na mashtaka yale. Alafu nafikiri taarifa ndio hiyo upande wa Taifa Leo, msikilizaji kwangu mengi yanafanana.
People Daily. People Daily inasema cash crisis in schools over 64 billion state debt. Wanasema head teachers mull increasing school fees to raise revenue for operations, close institutions and send students home after government disbursed only 4,000 for each learner instead of promised 10,000. Hapa si ndio nilikwambia serikali inakuwa na mchezo sana. Nilikwambia jana.
Wanasemaje?
Nikakwambia huwa serikali siku zote inajifanya kana kwamba inataka watoto wasome, lakini in real sense huwa haitaki. Huwa haitaki. Hii capitation ambayo imegojewa for all that long. Umeiona? Sasa inafika it's only 4000 per student, not 10. So hata itoshi pia. Umeona?
Yes.
Hivyo walimu wakuu wapo katika njia panda kuongeza karo. Serikali inasema msiongeze, lakini hamleti pesa.
Wachumi,
Na saa hii mna renovate State House. Na State House ya Nairobi na Mombasa ina renovatiwa na 1.3 billion. Umeiona? Yaani kidogo inakaa ni kama ukweli kidogo serikali ujifanye tu inataka watoto wasome, lakini hali halisia serikali huwa haitaki mtoto wako asome, huwa haitaki. Jua akijanjaruka sana, mjinga akierevuka, mwerevu yu mashakani. Wanasema outrage, photo of a pupil holding umbrella for Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu sparks uproar by Kenyans, forcing him to come to own defense. Kuna kijana huyu na ambaye nashangaa sana, kwani Machogu anaga PA? Ana wasaidizi wake? This is a very small boy who was even struggling with the height ya waziri kumshikia umbrella. Sasa watu wamelalamika sana. Baada ya hilo, Machogu amejitolea, amesema amemlipia full scholarship. Umeona? Na akaambiwa hata kama umelipa full scholarship, wacha kutumia wanafunzi vibaya. Where is your PA? Yeye ndiye anafaa kung'ang'ana na umbrella yako. He is your personal assistant. Umeiona?
Yes.
Lakini mwanafunzi kanyanyasika hapa muda wote ule aking'ang'ana na urefu wa waziri kabla ya kumfikia, lakini ndivyo hivyo. Waziri, nadhani kama ulisema kuna mageuzi mahali, Machogu ni mmoja wanaofaa kuwa wakionwa kando.
Akanyange lami.
Kwenye wizara ya elimu. Huyu jamaa joka sana. Ruto to come face to face with hostile neighbors. Ni Tanzania, Uganda, moja kwa moja Sudan, yale mambo tuliyozungumzia jana, inabidi rais sasa anaangaliana nao kujua tatizo liko wapi moja kwa moja. Kero hili ndilo limefanya asilimia kubwa ya Wakenya wamekataa kuunga mkono Tanzania pale AFCON. Mimi najua wanasema Tanzania ina kiburi sana, wakiongozwa na rafiki yangu na ambaye tumetoka naye mbali sana. Majina yake naacha kwa usalama wake tu. Tea earnings up to 169 billion. Ni wakulima wa majani chai, angalabu mavuno yako sawa, kila kitu kiko shwari tu, mambo yako sawa. Alafu killer took photo of himself holding hacksaw on the victim and sent it to her parents demanding 0.5 million ransom. Yani akiitisha hii fidia, jamani, muuaji alishika hacksaw na mwili ya msichana akiwa amemfunga. Umeiona? Akawaonyesha venye nitamfanyia kama hamtatuma 500K, na baadaye alimfanyia. Hatari sana. Ukurasa wa pili, People Daily.
Kwa naangalia The Star, taarifa tofauti nyingi ni hizo za mauaji. Kwa naangalia pamoja visa vya virusi vya ukimwi mitaani pale, inasema kwamba young people have some of the highest new HIV infections rate, but the situation is worse if they live on the streets. Researchers says girls living on the streets of Eldoret could be dying in high numbers. Kwamba wataalam wa afya wanasema kwamba virusi vya ukimwi vimeongezeka kwa vijana haswa katika miji. Ukiangalia wanasema kama ametolea mfano kama mji wa Eldoret. Wanasema pale jamani, ukiwa mji wa Eldoret Usifanye anasa, manake kupata magonjwa ni rahisi sana, yameongezeka, wanasema hivyo. Msikilizaji, sema kwa researcher says girls living in streets of Eldoret could be dying. Wengi sema kwamba tayari wana ugonjwa ule wa virusi vya ukimwi. Ukurasa wa pili ni gazeti la The Standard. Nafikiri nitaachia pale, maanake nyingi ya The Star ni hiyo tumesema.
Hiyo ambayo tumeyazungumza. Ndivyo hivyo, tufikishe pale uchambuzi wa majarida moja kwa moja. Ili tukirejea tutakuwa tunajaribu kuangalia mambo mengi zaidi ikiwemo swala nzima hilo la wanafunzi kusomea katika kaunti zao tu moja kwa moja. Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunarejea kuja kuyaangazia angazia. Ila ndivyo mambo yalivyo aisee. Tunasubiri tuone itakuwa kwaje. Jamaa huyu nilisema amekamatwa. Jamaa mwenye alienda na kichwa cha mtu.